Ikiwa ni hivyo ni wahai kutoka kwa Allah, siwezi kuukana. Wewe mkeo umemuona ngomani Jumapili anamwaga radhi, ndio umemuona mkeo huko anamwaga radhi, ukampenda, I love you, hata bismillahi haina, chuku chuku. Lakini Mtume Muhammad baada ya kufariki al-ummu al-hanuna Sayyidatuna Khadija, anamuoa Ummu Sauda. Baada ya Ummu Sauda anamuoa nani? Mama Aisha. Lakini Mama Aisha wote itakavyokuwa, Mama Aisha akapelekewa Mtume wapi? Usingizini. Chuma hicho. Na sio matusi mtu kumsifia mamake, si matusi mtu kumsifia nani? Mamake. Ukisoma katika tarikhi, Mama Aisha alikuwa hatari sana, chuma cha kweli kweli.
Tumsalie Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa maana hii Mtume hajawahi kukosea. Alichukua mwanamke mtu mzima, mwingi wa huruma, mwingi wa upole, mwingi wa kupenda kutoa, aliyejitoa yeye na mali zake kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Chuma cha kweli kweli, Mama Khadija. Na huyu alishindwa kuvumilia, uzalendo ulimshinda, akatuma watu, mwambieni jamani, Muhammad I love you. Ndio Mama Khadija kamaindi yeye mali, Mtume kachekea chini chini, Allah Allah. Na wala usidhani Mama Khadija aliyatamka yale ya kumpenda Mtume ilikuwa ni afwa al-khatir, pia ulikuwa ni msukumo kutoka kwa nani? Kwa Allah. Sasa Mama Khadija nakupeleka kwa Rasulullah ukamuhudumie. Huyo ndio Mama Aisha. Lakini pili ni mwanamke ambaye Jibrilu alipata kubeba salamu kwa ajili ya kuja kusalimiwa Mama Aisha tu. Sisi sote Mtume alipokwenda Mi'raj tuna salamu mpaka mimi, labda wewe kama hutaki hazikuhusu, mie zinanihusu. Alipewa Bwana Mtume salamu na Mtume Ibrahim, iqra ala ummatika minni salama, kawasalimie wafuasi wako, wape salamu kutoka kwangu. Hamna jina la mtu. Lakini Jibrilu anakuja anazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riwaya ipo katika Sahihul Bukhari. Kisha Jibrilu anamaliza maneno, anamwambia Mtume, iqra ala Aishata minni salama ya Rasulallah, tunaagana ewe Mtume. Jibrilu anamaliza kumpa wahi Mtume, anamwambia tunaagana, lakini msalimie mkeo Mama Aisha. Ni special greetings, salamu, maamkizi maalumu yanaletwa kwa mama wa Waislamu. Mama nani? Aisha. Jibrilu anaondoka kaacha salamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakwenda anamsalimia mama yetu, anamwambia hadha Jibrilu yuqri'u alayka salama. Mtume anasema wa alayhi salamu wa rahmatuhu wa barakatuh. Anta tadri wala adri, mwambie nimepokea salamu na za kwake hizo. Wewe wamjua huyo, mimi simjui, lakini peleka. Laiti ningemjua salamu hizi ningeenda kumrejeshea mwenyewe. Mama Aisha anafikishiwa salamu. Huyo ndiyo mama wa Waislamu, Mama Aisha. Bado dakika 6 na gari langu la Kichina ndiyo kwanza linapata moto.
Sallu ala nabii.
Amemlazim Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa adabu na utiifu, tabia, mienendo, uzungumzaji, lakini pia mpaka elimu alichukua. Mara moja ilifikia Mtume Muhammad akimjua Mama Aisha, mama yetu, Ambaye ni mkewe, ni kiasi gani anakuwa makini min warai hijabi kusikiliza darsa. Wewe wakati unasoma au unatwalii au unasomesha, mkeo yuko uwani anaosha vyombo, anaimba twarabu, panda juu kazibe, panda juu kazibe. Mke wa Bwana Mtume Muhammad, Mtume anatoa darsa, yeye yuko nyuma anakopi vitu ili na yeye akatoe. Pote la kwanza ambalo lilikwenda akina mama wale waliohamia wale muhajirat, wakayaona mapenzi ya Mtume Muhammad kwa mama Aisha kabinti kadogo, walijua kwamba Mtume ana university ya kufundisha mapenzi. Wanamwambia kwamba Mtume, tuwekee darsa maalumu la kusoma mapenzi. Mtume anatabasamu, anaonesha dole gumba, university ipo nyuma hapo. Mtaalamu wa mapenzi mama Aisha si mtu wa kawaida, lakini pia mapenzi yake yalikuwa yamempa wivu wa kweli. Unajua, katika wake wa Mtume kulikuwa na mama yetu mmoja mtaalamu wa mapishi. Wewe sijui mkewa mtaalamu wa nini? Lugha chafu, kupika ajui, mapenzi 0+1, ufaidi chochote jakamoyo, unatamani kuche upate kuondoka. Mama Hafsa bintu Sayyidina Umara, mtoto wa Sayyidina Umar, moja katika sifa zake pamoja na mng'aro wa uso wake, upana wa macho yake, alikuwa ni bingwa wa kupika. Mara moja Mtume akiwa darsani anatoa darsa, Mama Hafsa bintu Sayyidina Umar ameweka rosti diko diko limekubali, amelionja, anasema mlo huu siwezi kula peke yangu. Wapi mume wangu pale? Anamtafuta mumewe, anamtuma mdogo wake Abdullah ibn Umar, naye ni sahaba. Mtume alimpa jina Az-Zahid. Yeye ndiye mtu wa kwanza alihangaikia dunia, lakini sio kwa ajili ya dunia. Aliipaparikia dunia kwa ajili ya akhera. Sisi twaipaparikia dunia kwa ajili ya dunia. Saidina Abdullah ibn Umar alikuwa anatafuta mali kwa ajili ya nini? Ya akhera, aitumie kujenga akhera yake. Taib, anapewa msosi kwenye sahani, anafunika apelekewe Bwana Mtume. Mtume yupo kwenye darsa, kumbe mama Aisha yuko min warai hijabi, anasikiliza darsa, anaona chakula kinaletwa hapa kidogo. Mama Aisha akaonesha wivu wake, akakipiga chakula kile kwa hasira, kwa maana liyaumu naubati, leo zamu yangu, nani anaingia kwenye anga zangu? Sahani ikavunjika, chakula kikamwagika, kwa hiki alichokifanya Ummul Mu'minina Aisha. Wa wajhu nabii sallallahu alayhi wasallam mutabassimun, mbele za watu ungemtukana mkeo mpaka babu zake, lakini haya yamefanywa, uso wa Mtume unamumwetuka kwa tabasamu, kana kwamba akijatokea kitu. Alikaa kwa vidakika vichache, mama Aisha akajisuta, akarudi kwenda kumuomba radhi mumewe. Mke wa kweli, angalia tabia, hakusubiri usiku, alimuomba radhi mumewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamshika bega, anamwambia hata nikikusalimia nikikusamehe, lakini ndani yake kuna kesi mbili. Kesi ya kwanza, inawezekana kwenye ile riziki kuna wengine hapa ndio walikuwa wanapona. Kesi ya pili, sahani ya watu umevunja. Mama Aisha anatoa sahani arudishiwe mke mwenzie Mama Hafsa, anamaliza ugogoro. Mkeo wewe ambaye ana mke mwenzie anaweza kumaliza hilo? Kwenda kumuomba radhi mke mwenzie akamrejeshea sahani yake mpya? Ndiyo kwanza atatoa kidole cha kati, atajiju. Huyo ndiyo Mama Aisha, hakuona tabu kwenda kumuomba radhi mwenziwe, akaandaa chakula akakitoa mbele ya hadhara ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Huyu mama huyu ndiye yule aliyemnadi mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Khudhu min hadhihi alhumaira nisfa dinikum, chukueni kutoka kwa karembo haka kabinti karembo karembo, beautiful girl, chukueni hapa nisfa dinikum, nusu ya dini yenu iko hapa. Nusu iliyobakia ndo tumegawana gawana wote. Mama kameza elimu, muda utoshi, naktatif tu pap. Mama Aisha radhiyallahu anha wametakharaj, alilazim Madina na alikuwa ana zawia ya darsa msikiti wa Madina, alikuwa anatoa darsa. Waliotakharaji katika darsa la Mama Aisha masahaba na matabi 850 na masahaba na matabi wametakharaj, wamehitimu masomo mbele ya Ummul Mu'minina Aisha, wamesoma. Mkeo anajua nini? Kupika vipopo, kutengeneza bagia, katilesi na sambusa. Kama sie tulio Wapemba ndio fahari yetu. Unazunguka kama ndege tu, ukija unachomoa sambusa unakula, ukizunguka ukirudi tena katilesi unakula. Ukiwa Wapemba ndio shughuli yenyewe, kula tu. Unazunguka ukirudi bagia, ndio hivyo. Lakini kwenye dini hapa ndio pa kupaangalia. Wake zetu wana chochote katika dini? Leo mke wa Muislamu anayeswali swala tano, even sio tuikague kimashindano ya Qur'ani, ile kawaida tu, akae mbele asome surati al-Fatiha. Mke wa Muislamu anayeswali anaweza kusoma surati al-Fatiha? Sisi ndio wakereketwa wa dini, wake zetu walau surati al-Fatiha wanaweza. Sasa sio surati al-Fatiha, mama yetu Mama Aisha ametoa ilmu kadhaa na ni bingwa katika mabingwa waliohifadhi hadithi za Bwana Mtume Muhammad, hadithi za hukumu na hadithi za adab zaidi ya 100,000. Wataalamu wanasema amehifadhi Mama Aisha. Usisahau Qur'ani yote amehifadhi. Muda uniruhusu. Mama huyu ndiye sababu ya kuteremka aya ya kutayamam. Maswahaba kabla kila mmoja alikuwa ananung'unika, na wengine walimzingira Sayyiduna Abubakari kama watu wanavyoizingira bendera ya zikiri. Unaona, mwanao anatuletea utoto, mwanao anatuletea malingo malingo yake ya mapenzi kwa Mtume. Matokeo yake safari haiendi hapa, tunataka kuswali, maji hakuna na nini. Maana moja katika vita, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapotaka kusafiri anapiga kura kwa majina ya wakeze, jina ambalo litakalotoka ndio anatoka naye safari hiyo. Likadondokea jina la Mama Aisha, anatoka naye. Walipokuwa wanarudi njiani, kashikwa na haja, kateremka katika kihaudaji kile kisanduku kile cha kifalme, kachapuka kidogo, amekwenda kujisaidia. Alivua kidani akaweka pembeni, kajisaidia. Alipotoka baada ya muda anapapasa akioni, karudi tena kwenda kutafuta. Waliokuja nyuma wameliona ile, wamelibeba, wamejua ndio yupo mwenyewe, wameondoka naye, wamemwacha. Mtu wa mwisho wa safari, kama msafara vile unavyouona wa tembo, ndovu, wengine tembo kwao matusi neno hili, lakini kanuni yetu la mushahata fil istilahi ba'da fahmi almaana. Lakini ni tusi kubwa sana ili neno tembo maeneo mengine, na tusemi huko. Safwan ibn al-Mu'attal radhiyallahu anhu, kijana mpole, kijana mtaratibu, kijana ana nidhamu, kijana hajawahi kupayuka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala mbele ya masahaba wenzake. Safwan ibn al-Mu'attal anakuja nyuma, anamkuta kainama Mama Aisha na usingizi umemzoa.
Anamchukua anamtia katika sehemu ile ya kupumzika, anaondoka naye. Wajanja wa mjini, maadui wa Mtume, wanataka kumshughulisha Mtume wamvunjie ndoa. Safwani si unamjua? Handsome. Unafikiri bure bure, kamweka nyuma yule. Amenini yule? Ikaanza minong'ono. Hii Sheikh Juma usishangae zikavumishwa mkeo, kuna mmoja katika waumini kanini. Tulia. Sikia tu yule yule Maalim Seif alikuwa anasoma Qur'ani, sauti nzuri. Nimemuona kwa jicho langu atatoka nyumbani kwa Sheikh Juma. Kumbe alipeleka sukari, Sheikh Juma hayumo. Kwa sababu mimi nilijibana pembeni pale kwenye mnazi pale. Itakuwa kwenye saa tatu tatu hivi kaingia. Kwenye saa 7 ndio namuona anatoka na tishu anafuta jasho. Si unajua eh? Watu wanaweza sana kujazia nyama. Na haya amefanyiwa mke wa Mtume, amefanyiwa mwenyewe Mtume Muhammad. Gari za zamani ukipanda kwenye keri ya mule zimeandikwa abiria chunga mzigo wako. Muhammadur Rasulullah. Twakubaliana Muhammad ni mjumbe wa Allah. Ubinadamu ukamchukua. Itakuwa kweli, lakini sio kweli. Inaweza kuwa kweli eh? Mtoto inawezekana, manake naye sio kukataliwa, handsome huyo. Inawezekana kweli kapata. Mtume ilifika wakati Mama Aisha alipata kijihoma kidogo. Mtume ndani ya homa ili alikuwa anaishia mlangoni. Assalamu alaikum, hamjambo, mmeamkaje? Huyo anageuza anaondoka, ndani ya ingii. Ile hali ikamdumu nayo. Mara moja Mama Aisha anakaa na Ummu Mistah katika waliokuwepo katika tukio. Unayo habari? Rasulullah kafikishiwa taarifa kwamba wewe umenini na Safwan. Wataalamu wa tarikhi wanasema homa, maumivu ya Mama Aisha yalizidi maradufu maradufu, jambo ambalo hajawahi kuliwaza kumsaliti mumewe Mtume Muhammad. Huku watu wanaleta taarifa, sio kwamba unataka tayari na mumeo kashafikishiwa taarifa, na ndiyo maana anaishia mlangoni. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu kashindwa kuvumilia, anaomba ruhusa kwa Mtume Muhammad. Naomba ruhusa nikajiuguze kwetu kwa mzee Abubakar. Mtume ala kuchelewa, nenda. Si hata wewe Sharifu Hassan Alwi, rafiki yangu, swahiba wangu, nisikie pamoja na urafiki wetu na usharifu wake, siwezi kusema kaacha baraka. Na hakuna baraka kwenye jambo lile. Kinyongo nampenda, ananipenda, alhamdulillah, lakini kinyongo kitakuwepo, itakuwa salamu alaikum ile salamu alaikum. Wallahi alikuwa akiliwazwa mama yetu Mama Aisha sana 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 na mama yake, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anashukiwa na zile aya muda umekataa zilizokuwa katika surati Nur, ambaye leo anajulikana mama yetu Mama Aisha ummul mu'minin, al-ummul mubarraa minas samaa, mama aliyotakaswa na mbingu. Wakati watu wamemchafua, mbingu ikaja ikafanyaje? Ikamtakasa mama yetu huyu. Muda hautoshi, na thubutu kusema riwaya ziko mbili. Amefariki mwaka wa 57 Hijria, na wapo wanasema ilikuwa mwaka wa 58 Hijria tokea Mtume kuhamia Madina mwaka wa 57 ndio anafariki nani? Kwa hiyo ukichukua miaka 57, chukua na ile miaka 4 aliozaliwa, amefariki akiwa na umri wa miaka 61, 62. Riwaya mbili zinasema. Wakati mumewe Rasulullahi Muhammadun amefariki akiwa na miaka mingapi?
63. Umeona hiyo eh? 60 na hapo usiku wa kuamkia Jumanne mwezi 17 Ramadhani. Wengine wanasema ilikuwa ni mwezi 18 Ramadhani ndio anafariki mama yetu. Mwezi 17, riwaya nyingine mwezi ngapi? 18 Ramadhan, usiku wa kuamkia Jumanne. Na hakulala usiku ule ule, alizikwa mama yetu, na aliongoza swala ya jeneza alikuwa sahaba mtukufu Abdurrahman ibn Sakhri Dausi aka Abu Huraira, ndiyo aliyemswalia mama yetu. Ni mengi matamu ya kuyasema, tukienda katika tarehe hata robo ya historia yake hatujaisema, lakini muda sio rafiki. Mimi ninakaa mbali na wapo baadhi yetu wanakaa mbali, na kuna wengine hapo wanasema tu namstahi shekhe, lakini ningekuwa nishaondoka. Wengine wanakaa Kibugumo, wengine wanakaa Kimbiji huko. Basi turidhike kwa uchache huu, ili nimuombe Said atoe nafasi walau ya masuali matatu ili tuangalie mengine. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe, tunakushukuru sana, tumestafidi sana, na ndio maana katika hii mihadhara ikawekwa Bibi Aisha, kwa sababu leo kwa tarehe ya 18, kwa riwaya ya 18, na maana leo ndio siku alifariki mama Aisha. Inshallah kama yeye alipofariki mwezi 18, basi Mwenyezi Mungu atamjalia muhadhiri wetu ampe umri tawili inshallah. Kama unasemaje?
Mwezi 18.
Ili inshallah basi Mwenyezi Mungu atampa umri Shekhe, Mwenyezi Mungu atakujaza kila kheri.
Mwezi 18. Amin.
Ni kuombe, tunatanguliza maombi yetu. Mara nyingi tumezoea katika shughuli na naambiwa kwamba naalikwa mwakani shughuli hii. Sasa na sisi tunakuomba mwakani tutakuwa na Mama Hafsa insha Allah taala, kwa sababu tumeona pana haja wakeze Mtume kufahamika.
Saban.
Kumbe Mama Aisha alikuwa kichuma, tunaondoka nayo. Kuna mmoja kanitumia message akaniambia, siku nyingine kuanzia swala ya Ijumaa shekhe tuwe naye mpaka alasiri. Hilo mtamwambia nyinyi, nitakupeni namba yake, mimi sitomwambia. Maana mnanitafutia hasa akiona message zangu asitizame. Shekhe, tumeshukuru. Nimuombe imamu wetu ratiba ya masala anaendesha mwenyewe aendeshe, lakini tunakuomba mwakani kwenye mihadhara ya Badiria Mama Hafsa insha Allah taala.
Saman wa taa.
Haya, bismillah. Imam, tawalia jambo lako na sisi tupo nyuma yenu kwa pamoja inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bila kurefusha muda, kulingana na wakati tuliopanga kumaliza muhadhara wetu, zimebaki dakika chache sana. Tunatoa maswali matatu tu. Swali moja litakuwa upande wa huku, swali moja litakuwa hapa kati, swali moja upande wa mashariki. Huku nimeona mkono wako Sheikh, sogea mbele kwenye kipaza sauti uulize swali lako.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na mimi katika swala zima kuna kitu sijakielewa, sababu tunajua kwamba mtu anapooa, ushaoa tu mkeo unaondoka naye. Sasa kuna sijaelewa katika mada moja ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Aisha katika umri wa miaka 6. Je, baada ya kuoa ilikuwaje? Hapo kidogo ilikuwa hujaelezewa vizuri. Sasa nataka nielewe hapo ilikuwaje baada ya ndoa, aliondoka naye?
Naam, swali la ndugu yetu katika imani, ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale Maka ndio amemuoa mama yetu Mama Aisha, lakini akiwa na umri wa miaka 6, je, aliondoka naye? Na kama aliondoka naye ilikuwaje? Bahati mbaya sasa yule bwana kashaondoka, Angekuwa yuko hapa hapa ningemuuliza we kabila gani? Manake inawezekana ima ikawa kabila langu Mdengereko au jamaa zetu Wazaramo wa Matumbi wa Ngindo kule kwetu. Kabila gani? Masha Allah. Sana salamu, asante baba. Na ndio uzuri, tuna sifa ya kuelewa elewa, si Wandengereko, alhamdulillah. Alafu sasa ningemaliza kila kitu, nyinyi msingeuliza. Nimetaja miaka 6 alafu nikaacha, nione hao wameelewa au watajitafuna tafuna kama wana ubuyu kinywani. Naam, sahihi kaka. Mtume kule kwetu kuna ndizi za kupepea eh? Zikiwa zimekomaa zijawiva, zinavumbikwa kidogo, unapepea moto kwa mbali, zinawiva haraka eh? Au mjaelewa? Ah, msijifanye mnajizima data, shaelewa. Kwa hiyo Mtume alichukua chuma, lakini alingojea ngojea mpaka ilipokuwa tayari miaka 9 ndo akaanza tena mdogo mdogo, kutoka miaka 6 mpaka mingapi? 9. Ndoa Maka, makutano yalianza Madina. Ndoa ilipita wapi? Maka. Makutano yalianza wapi? Madina. Na ndio hata ukisoma katika fiqh, mwanamama inakadiriwa wakati wowote kuanzia miaka 9 anapata ukubwa. Kwa hiyo mama yetu alipopata ukubwa, Mtume sasa ndo akaanza taratibu. Umeelewa eh? Haya, imeisha hiyo.
Asante. Swali la pili, watu hapa kati, karibu, sogea mbele uulize swali lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mama Hafsa aliolewa na miaka mingapi na Bibi Aisha alihifadhi hadithi ngapi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuomba tuelezee kwa ufupi.
Nadhani mada yetu ni Mama Aisha, na Saidi ametaka Mama Hafsa tumzungumze mwakani, tusikate hamu, tumwache kama alivyo mama yetu Mama Hafsa, inshallah mwakani atazungumzwa. Lakini kwa huyu wa leo aliolewa na miaka 6 Maka, nong'ono lilianza akiwa na miaka 9 Madina. Na wataalamu wa Islamic history wanasema alihifadhi hadithi 900,000 na 100,000 na hadithi 100,000 na wapo wengine walioshusha wakasema hadithi 14,000. Wapo waliosema hivyo, wallahu a'lam.
Asante. Upande huu wa mashariki kama hakuna, karibu. Na hilo ndio litakuwa swali la mwisho kwa leo.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam. Nyanyua kidogo sauti.
Kuna bwana au mwanaume amemsilimisha mwanamke, baada ya kumsilimisha amemuoa, lakini katika maisha ya ndoa yule mwanamama akafunga safari akaenda kwao. Alivyorudi huyu mume akasema, imani ya wakwao sijiamini. Akaenda tena kwa shekhe, bwana shekhe, mimi nimekuja nifungishe ndoa ya pili, je, inafaa kisheria?
Mada yetu ni Mama Aisha. Kujibu swali hilo mpaka aidhinishe imamu. Akiidhinisha tutajibu, asipoidhinisha sijibu. Mimi namsikiliza imamu tu. Innama ju'ila al-imamu liyutamma bi, imamu amewekwa ili afuatwe.
Swali linalohusu mada ya leo kwanza, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sheikh, swali langu mimi, wakeze Mtume kuna ambao walizaa nao na wengine hajabahatika kuzaa nao. Vipi kwa Bi Aisha, alifanikiwa kuzaa nao na walikuwa watoto wangapi na jinsia gani? Na pia kwenye upande wa mahari kwa Bi Aisha ilikuwaje?
Swali ni jepesi, na swali hili tuna